Aisha, kwanza nakuomba uweze kujisikia huru kabisa, japokuwa ndo kwanza mara ya mwanzo kukutana na mimi. Najua kwa tabia zenu nyinyi wanawake kijijini inakuwa si sehemu sahihi kukutana na mwanaume sehemu kama hii hapa, ila hii imetubidi tuweze kuwafanya hichi kitu, kwa sababu najua ulikuwa na shauku sana kuweza kunijua, na hata mimi pia nilikuwa na shauku kubwa kuweza kukutambua wewe. Na mimi siku zote nilikuwa ukisikia tu kama kuna mwanaume anahitaji kuja kukuposa, lakini leo hii tayari umeshamuona huyo mwanaume ambaye anataka kuja kukuoa. Wacha nijitambulishe kwa sababu ndo kwanza mara ya mwanzo kunijua. Kwa jina naitwa Sahib, naishi mjini na ni mfanya biashara mmoja ambaye ni mkubwa sana kwa mjini. Alafu pia nina mambo mengi sana ambayo kule mjini nimewekeza, hususan nikiangalia mimi ni kijana, alafu nina mali nyingi sana kule, hivyo nikaona sio vyema kuweza ile mali yote kuweza kukaa bila kuwa na mwenzangu wa kuitumia, na ndio maana nikaamua kuja hapa kijijini kuweza kukutafuta wewe, kwa sababu najua wewe ni mwanamke sahihi ambaye utaweza kushirikia ile mali yetu tukiwa pamoja kule mjini. Je, yeah, sijui unasemaje kwa hilo?
Sawa, mimi nimekuelewa, niko tayari.
Unajua haya maisha hapa kijijini ambayo nilikukuta nayo ni maisha mazuri kwa kweli, lakini kwa mimi hata sijaridhika nayo, kwa sababu haiwezekani mwanamke mzuri kama wewe ulivyo wewe, alafu ukawa unaendelea kuishi katika mazingira haya. Mama yako hataweza kuishi tena sehemu kama ile, kwa sababu tegemeo langu nitakapochukua wewe mjini, na hata mama yako pia sitamwacha tena hapo kijijini, naye pia nitamchukua kwenda kuishi mjini. Ila tu naomba nikubalie kitu kimoja. Je, uko tayari kuolewa na mimi?
Kwa hili nasema sikubali, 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 sikubali. Halijamalizika lile. Na kwa sababu ameshapotezea muda hapa, itaeleweka tu. Wanaotaka na mimi nataka hilo hilo. Tena kwa sasa anapanda mimi nang'oa, anapanda mimi nang'oa. Ila sio hata siku moja akaendelea kushughulika pale mpaka niacha na nguvu, akapoteza nguvu zangu. Na kwa taarifa hatajenga kahamia pale hata siku moja. Bado sio Mzee Haidari.
Kwa hiyo unataka kufanya maamuzi gani?
Najua mie. Lipi la kwanza mwanzo ndio nitafuta, lakini kwa taarifa yako hapa sita siku moja nikasema niachilie. Kwani pale kichwani? Tunaenda pale sheha anashindwa hata kuamua kutoa maamuzi ya haki pale. Na wasiwasi kama ameshazunguka nyuma huko akaongwa kitu ile pale. Si bure vile. Tushaenda pahali, tushazungumza, kila mtu anajua haki yake, mwisho siku na kile kwa na maziko ovyo ovyo tu hivi. What for? Tutashindana kila siku kwenye mipaka pale. Akiweka naondosha. Na hapa nikiondoka kwanza narudisha pale pale kilipokuwepo pale. Na akiweka mimi naondosha, akiweka naondosha mpaka dunia itamalizika hii. Itakuwa kazi ni hiyo tu. Na hapa na hapa na hapa hivi. Hajengi pale. Akijenga na bomoa. Anachokitaka mimi niko tayari kwa hilo.
Nimekubali.
Wow. Nafurahi kwa hilo. Na nimefurahi kusikia hicho kitu kutoka kwako. Okay. Bila kupoteza muda. Unajua tena muda umeenda sana. Na hii sehemu kama nilivyokuambia sio sahihi kwetu sisi. Kwa hiyo ningependa nikuruhusu kurudi nyumbani. Lakini siwezi kuruhusu kuondoka hivi hivi tu. Ila hali ndio kwanza mara mwanzo kuwa na mimi. Na kama unavyojua, mimi siku zote unapokutana na mimi tambua umekutana na kitu sehemu moja ambayo yenye bahati sana. Siwezi kukuacha ukaondoka hivi hivi Aisha, wakati tayari umeshakuwa mtarajiwa wangu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningeomba uchukue hichi kidogo ambacho kidogo kitaweza kukidhi mahitaji kwa hizi siku mbili. Naomba upokee. Basi sawa, unaweza kuwa nyumbani.
Asante. Kwa hiyo.
Basi sawa, wewe wahi.
Lakini baba, kumbuka mimi hapa naishi na wewe tu. Mimi nakutegemea kwa kila kitu. Ukichukua maamuzi mabaya mimi nitaishije? Nitaishi na nani hapa mimi?
Utaishije? Mwenyezi Mungu akiondosha naweka.
Kwa taarifa yako, na mimi nikiondoka yupo mwingine kuja kuchukua kama nafasi, lakini sitanyang'anywa haki yangu kanyamaza hivi. Hata siku moja sikubali. Yaani unaona hivi mimi naona pesa langu jasho langu mwenyewe. Ah, hilo sikubali hata siku moja hilo. Na kwa taarifa yako, hata kwa sababu ya urifa alionao ule wa twiga ile, simuogopi hata siku moja mimi. Kwa sababu yule twiga hula juu, mwisho wa siku akashuka chini. Sasa si chini kwa huko tukokota huko. Simuogopi. Anapotaka anataka labda nikimbie kweli kweli, lakini tutapambana mpaka kisha mwisho wa siku nipate haki yangu.
Kwa hiyo upo tayari mimi nije niteseke baadaye?
Utateseka kwa nguvu zako na haki yako. Hutoteseka. Ukitaka udhulumiwe utakapoteseka, kwa sababu utakuwa unashindwa kuamua au utashindwa kuishi kwa raha kwa sababu kuna jambo linakutesa. Lakini kama unaishi kwa haki zako, hakuna atakayekudhulumu hata siku moja, wala hakuna atakayekuonea. Usitegemee mtu kwa kitu chake, lakini haki yako wakati wote, muda wote kitetee. Usikubali kwa mtumwa wa mtu. Sio mtu akuachia akunyang'anya haki yako na nyamaza kimya. Haiwezekani hata siku moja. Na huyo sha anairingia na nafasi yake ataondoka hii. Atubia atuhangasha hivi na mimi sikubali.
Jamani. Mimi sijui hata niongee nini.
Kuna hata moja.
Haya.
Inshallah.
Aisha, mambo vipi?
Poa, niambie.
Niko poa, mzima. Aisha, siku hizi imekuwa ni ngumu sana kukuona mara kwa mara, tofauti na vile awali ambavyo nilikuwa nimezoea kukuona. Kuna tatizo gani?
Sikiliza Aladini, kiupande wangu mambo hayako sawa. Ukifikiria pale nyumbani mama hayuko sawa, miguu yake inamsumbua, kwa hiyo sina hata muda wa kutoka. Muda wote mimi niko nyumbani nimwangalie mama yangu.
Mimi najua kwamba mama ndo kila kitu, na hasa kwa kijiji chetu, mama baba ndo kila kitu, kwa sababu tunadumisha utamaduni wetu na hata mila zetu za Kiislamu pia. Sina maana kwamba usikae na mama yako, ila kama una tatizo unaweza ukashare na mimi, sababu raha yako ni raha yangu mimi, huzuni yangu ni huzuni yako. Kumbuka wewe kwamba wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wangu, napaswa kukuenda kwa kila hatua.
Yaani kwa karibu yenu nahisi kama nitakudanganya kutokana pale nyumbani, yani mimi, yani kila kitu naangaliwa mimi. Kwa hiyo nisije nikakudanganya kama baadaye au kesho tunaweza tukakutana nitakudanganya. Ila nikipata muda nitakutafuta.
Sawa. Ukiwa tayari, kama unaweza kuniambia ni sawa.
Ah, mimi naenda.
Aisha, mwanangu, ni vile ulivyonizoesha. Tayari kuna vitu tayari umeshanizoesha. Kwa hiyo kama unaondoka ni kama unanikatili vile. Alafu kumbuka kwamba wewe ni mpenzi wangu na tayari nimeshakutolea mahari. Unaondokaje hivyo pasipo hata kuniaga? Nimezoea nikisikia maneno mazuri kutoka kwako, lakini leo unaondoka kama ni kama unaenda kumteka mtu. Unaondoka kimya kimya pasipo kuniambia neno lolote. Mbona umebadilika hivyo? Au mimi nimebadilika? Niambie, nini niweze kufanya ili niweze kuniona kama ule wa zamani? Au nimekosea wapi? Naomba uniambie basi.
Kwa hili sijali. Asalamu alaykum.
Salama tu, hali yako?
Nzuri.
Kwema lakini.
Kwema.
Hivi mamako yupo?
Mama yupo eh.
Eh, naona sijamuona kitambo siku hizi.
Ah, si unajua tena mama sio mtembeaji mtembeaji, na kwa sasa hivi afya yake haiko sawa. Lakini yupo.
Na unajua sababu yake hiyo? Hapasi kutoka nje. Unajua ili jua ili linasaidia wana binadamu kuishi vizuri na kupata afya njema. Sasa kila sehemu kusema unabakia ndani tu hivi. Haya mara kila siku yatazuka au mwili utakosa ile rutuba kwa sababu jua linasaidia pia kurutubisha mwili. Sasa time zote kwa anakaa ndani tu. Hebu mwambie mama yako saa moja moja atoke. Azunguke zunguke kala kwa mtaani aonekane. Ah, simuone kifika ashachukua mtaa mwingine huko.
Ndio mama.
Haya, hivi dadako yupo?
Ah, dada yupo eh.
Na ameshapona?
Ah, hapa sasa ndo pagumu swala la kupoa. Maana sasa sio kama amepoa, amezidi kuwa wa moto. Maana sasa hivi anaingia ndani muda anaojisikia, anatoka muda anaojisikia, anaonana na kila wanaume muda anaotaka, akirudi amelewa, halali ndani, akirudi anafikia kumtukana mama yake. Yaani mule ndani kabisa hatuna amani. Na ndio maana hata mama mpaka leo hivi yani bado hajakaa sawa.
Unajua mimi sina hakika kama alikoswa hili jina huyu au muda wa kuzaliwa au ile siku ya kuzaliwa ndio shida. Kwa sababu toka mdogo alipoanza kukua nilikuwa namuona yule mtoto kama kidogo haiko vizuri. Na tukimkosa kwenye madua hivi sasa hapa, kwa sababu lazima mama aongeze jitihada, kwa sababu shida iliyopo ni moja kwamba anaelea peke ni mama mtu. Kakosa malezi ya baba na mama yule mtoto. Kwa hivyo anakuta zile nguvu za ulezi kwa mama mtu kidogo zimemchosha peke yake. Sasa angepata angalau tu wawili kusaidiana kwa afadhali. Sasa asichoke kumtafutia dua yule mtoto. Amtafutie dua na makombe, sasa hizi angalau kapunguza kidogo ule wakalo nao. Sasa nakwambia azunguzwa kila pahali mtoto bila nini. Shida tatizo limekuwa limeanzaje?
Yaani babangu yeye acha tu, maana siku hizi ameingia mpaka kunywa, yaani anarudi nyumbani kashalewa. Yaani kwa kifupi vurugu tu.
Talitatua vipi sasa tatizo hili?
Kiukweli mimi mwenyewe sijui, maana huyu mama yake aliyomzaa kamshindwa, nije nimweze mimi.
Ni hivyo tumwambie mamako kwanza apate nafasi ya kutoka toka, sababu ndani mnaumiza. Lakini pia mwambie sasa amsomee dua sasa mtoto, amtafute na makombe. Na sisi tukipata masa tutamwambia dua ili Mwenyezi Mungu ampe nafuu. Kwa ile hali alionao na kuendelea sasa, mwisho itamsababisha maradhi makubwa yule mtoto pale. Maisha hata kisi kujifanya kama una kila jambo lina staa na mama mtu ndio pepo yetu. Ukimkosa mamako maana kata pepo umeshaichezea. Anafikiria sasa yule mtoto baadaye na maisha tunakutana nayo haya. Amefika kiasi hicho. Haya, poleni. Mpe pole sana mama.
Haya, tasikia ndo tushazoea.
Lakini mwambie atoke toke, asibane ndani tu kila time.
Haya, tamwambia.
Madhali yupo nitatafuta nyinyi nimuone. Lakini atoke toke kidogo maana wallahi ndani maradhi atazidi. Haya.
Mama,
Na
unajua kuna kitu mimi nataka nikwambie mama yangu.
kitu gani tena mwanangu utakachoniambia?
Unajua mama, katika pita pita zangu nilikutana na Kitatande. Akanisimamisha, nikasimama, inabidi nimsikilize. Ananiambia yeye ana rafiki yake anakaa mjini, anatafuta mke wa kumuoa. Akaniambia mimi nilivyofikiria nimeona bora nikuletee wewe mwanaume. Tena alivyonihakikishia ananiambia huyu mwanaume ni tajiri, ana biashara zake, yeye ana kila kitu kwa mjini. Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile mama yangu, nikaona sio mbaya nije nikuombe wewe ushauri mama yangu.
Sikia mwanangu, nikwambie. Nishakusikia hivyo unavyoniambia, lakini sasa wewe kushachumbiwa. Sasa kama kushachumbiwa, ili jambo likija likisikikana hapa mtaani, hujui kama itakuwa ni aibu kubwa hapa. Sasa tutaishije hapa mtaani?
Mama, najua kama nimechumbiwa.
Sasa umewahi itakuwa vipi sasa mwanangu wewe?
Mamangu, kwa nini usimwambie yangu ile jambo kaongea nao akaliweka sawa? Lakini mama, angalia mwenyewe maisha tunaoishi hapa kijijini. Mimi mwenyewe sifurahii mama yangu. Hivyo unapenda unavyodhalilishwa na dada. Acha mimi mama nikubalie yule mwanaume. Tena kaniahidi vitu vingi. Kaniambia hapa nyumbani yeye atapaweka sawa, yani atatujengea. Alafu yule mwanaume mama inavyoonekana ana pesa, atatusaidia.
Sikia nikwambie mwanangu, mimi hili swala silikubali hata siku moja. Siwezi nikalikubali. Utambue, siwezi nikalikubali. Halafu siwezi nikaliamua peke yangu mimi swala kama hili. Kwa hivyo kama nini, subiri ami yako aje hapa tuje tulizungumze, lakini mimi kwa kuliamua peke yangu siwezi na wala silikubali.
Mama, mimi naamini ukiongea na mjomba ataliweka sawa ile jambo. Kila kitu kitakaa sawa. Alafu mama, uko kuolewa na kunitangazia huyo mwanaume kama kaja hapa kanichumbia, lakini mimi ninavyomwangalia mama, yule mwanaume hana malengo. Na hata kama akawa na malengo ya kunioa mama, angalia maisha yake huyo mwanaume. Mwanaume anakaa hapa kijijini, hana lile hana ile. Na sisi ndo maisha yetu kama haya mamangu. Unafikiri tutakuwa vipi? Si bora tu nikubali nikaolewa kwa mjini tutengeneze mazingira yetu yawe mazuri mamangu.
Basi subiri aje ami yako, tutaliongelea. Sasa yeye atakavyoamua ndio tutakwambia.
Basi mama, nakuomba ukiongea na mjomba niruhusu niolewe mama mjini. Nakuomba. Mshawishi vyovyote mjomba, mjomba mimi namuelewa. Wewe vyovyote.
Nishakwambia subiri akija ami yako, yeye atakavyoamua ndio hivyo hivyo, tutakubaliana tu.
Sawa mama yangu, mimi sina cha Cha kukatalia kwa vile ndio umeongea na mimi mamangu, unajua tena ninavyokupenda wewe. Nimekusikiliza, nimekuelewa. Vipi dada karudi ndani?
Mwanangu, mpaka muda huu haya hajarudi. Mtoto mshenzi huyu ishanifika hapa. Yaani mimi hapa nipo nagonjwa, napata maradhi kwa mtoto huyu, mimi ataniua tu.
Basi tena mamangu, sio na wasiwasi, muache, ndo maisha aliyojichagulia mwenyewe. Kwa hiyo tusichoke kumwombea dua, ipo siku atakaa sawa mamangu.
Sasa moyo wangu umejaa maswali tu, simupokei vizingizio vingi, umenibadilisha ghafla bila sababu. Nilihisi kuna kitu, moyo kaumia, lakini sikutaka kuamini ukweli.